Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu wa kike na wa kiume popote mnaponisikiliza. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambaye ametupa kama ya leo ili kwamba tukaweze kukutana pia papa hapa kwenye neno la Mungu ambalo ametupatia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yako pia unayenisikiliza, na nakushukuru sana kwa sababu yako unayenipa muda ili kwamba kunitazama. Wacha Bwana wa mbinguni aweze kubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tuangalie kitabu cha Mathayo mlango wa 25 na pia mstari wa 25 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu mpaka sita. Naamini ya kwamba tukifika pale tutakuwa tumebarikiwa na tutakapoinuliwa. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana moja kwa moja pia kwenye YouTube na Mungu atakwenda kutubariki. Wacha tuanze kwa kuomba, maana bila yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Bila Mungu kuwa pamoja nasi hatuwezi kufanya jambo lolote, lakini tunayaweza mambo yote kwa ajili ya Mungu wetu anayetutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome neno la Mungu linasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wazitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakazinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Siku wala saa. Bwana asifiwe sana. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako Bwana ambalo ni la busara, neno lako ambalo ni la upendo, neno lako ambalo ni la ushindi kwa maisha yetu. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayenitazama pale YouTube, na ni asante pia kwa sababu ya hawa wanaonisikiliza. Mungu wetu, naomba kwamba ukaweze kuwabariki watoto wako wa kiume na wa kike, Mfalme, popote walipo. Na leo hii Roho Mtakatifu wa Mungu ukaweze kufunua neno hili mmoja kwa mwingine popote tulipo, kwa binafsi Bwana, kwa jina la Yesu, ili kwamba tuweze kutia bidii ya kusimama sawasawa katika njia zako kwa utukufu wako. Baba wetu, kainuliwe na ukatukuzwe kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Unakutana nami tena hapa, mimi naitwa Pastor Favor Mbarikiwa, ama ukipenda unaweza ukaniita JB, Pastor JB. Namshukuru Mungu sana, napatikana kwenye jiji kuu ili la Kenya, Nairobi, na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amenipa ili kwamba tushiriki pamoja nawe. Kwa hivyo siku ya leo utaona kwamba kuna kati ya wanawali ambaye ni Yesu anatoa mfano wa wanawali ambaye ni 10, na anasema kwamba kuna watano walikuwa wapumbavu na pia kuna watano ambao walikuwa werevu, na kwa hivyo kila mtu alisimama kwa nafasi yake. Maandiko yanasema kwamba wale wapumbavu kulikuwa na tabia zao, na pia kuna wale werevu ambao pia walikuwa na tabia zao. Kwa hivyo kila mtu aliplay nafasi yake. Katika dunia hii yetu tuko na watu sambuli mbili, wanaomtumikia Mungu na wanaotumikia miungu. Lakini leo nataka tuangalie kwenye kanisa moja, lakini kuna watu tofauti. Hapa tunaona kwamba ni wanawali wawili wa aina mbili waliokuwa wanatarajia kupata, yani kumpokea bwana harusi. Wameandaliwa vizuri, wote walikuwa tayari, lakini maandiko yanasema wale ambao walikuwa wapumbavu hawakuweza kuandaa mafuta yao ya kutosha, lakini waliandaa mafuta machache. Lakini maandiko yanasema kwamba wale wengine ambao ni watano wenzao walichukua mafuta, na walipochukua yale mafuta pia walichukua pamoja na akiba ya mafuta yao. Bwana asifiwe sana. Kabla niende zaidi, nataka kuanza na hawa wanawali ambao ni wa kwanza kwenye mstari wa kwanza inasema kwamba Wanawali wapumbavu walichukua mafuta, walichukua taa, lakini hawakuchukua mafuta ya akiba. Hawakujua kwamba kuna wakati mafuta yanahitajika. Hawakujua kwamba kuna mafuta ya akiba. Hawakujua kwamba kuna ile watahitaji mafuta mengine. Waliyachukua yale mafuta yaliyoko kwenye taa na wakaona kwamba imetosha, maana walirelax, walitulia, wakawa wametosheka. Lakini hawa wengine wakutosheka, walichukua mafuta pamoja na akiba ya mafuta yao. Nataka niseme nini? Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza siku ya leo. Tabia sawa wanawali wa kwanza ni tabia ambaye zipo mpaka leo. Ukiangalia siku hizi na wateule siku ya leo wamekaa wakasahau ya kwamba wao ni wasafiri. Tumekaa tukasahau ya kwamba Mungu ametuita ili kwamba tuweze kuona mbingu. Tumekaa tukasahau ya kwamba tunahitaji kuingia ufalme wa mbinguni. Leo hii watu wengi wanakaa wanasahau ya kwamba dunia itaisha. Imefika mahali watu wamekaa, yani mpaka Wakristo wamecompromise, wamekaa wakasahau ya kwamba dunia hii itafika mwisho. Wengine kama wahubiri wakajichanganya, wengine wameleta mafundisho ya uongo, wengine wanapoteza wengine, na wengine pia wamelala kwenye makanisa. Lakini siku ya leo, mtoto wa Mungu, kabla tuwalaumu wale wanawali watano, na ni vizuri ujiulize wewe mwenyewe, umeamuka kivipi katika kumtumikia Mungu? Umeamuka namna gani katika kumwamini Mungu? Umeamuka kivipi katika hali ya kumtegemea Mungu? Maana siku ya leo kuna watu, napoongea siku ya leo, kuna watu ambao wamelala katika maisha yao. Walipookoka wakaokoka wakaona nimefika. Walipookoka wakajua kwamba nimeokoka, wakaamua kutulia. Yaani wakaamua sema kwamba mimi nishaokoka, Yesu ni Bwana, nenda mbinguni. Kwa hivyo nini kingine nahitaji? Ni mimi kurelax. Lakini haitakiwi kurelax katika ufalme wa Mungu. Mahali pamefika, lazima tutie bidii. Kumbuka wakati ule ulipookoka, mtoto wa Mungu, ulipookoka, uliokoka na ukajua ni kana kwamba kesho unaenda mbinguni. Kwa hivyo ulijitolea kwa kufunga, ulijitolea kuwapenda watu, ulijitolea kupenda, yani kuto kutukana mtu, yani ulitamani kumpendeza Mungu, uliepukana na chochote ambacho kingefanya moyo wako kuwa mchafu. Nakumbuka mimi nilipookoka nikiwa mwanzo, niliona kwamba ni kama kesho naenda mbinguni. Kwa hivyo lazima nilikuwa nachunguza moyo wangu kila mara, nisije nikamkosea Mungu, nikakosa mbingu. Bwana asifiwe. Na najua kwamba hata wewe ulikuwa hivyo. Lakini ndio maandiko hapa yanatukumbusha, Yesu aliona, na ni kama aliona kwa wakati ambaye tupo leo. Aliona wakati ambao tunaishi, na ndiposa akaeleza mambo haya kwamba wale wanawali ambao walikuwa wapumbavu hawakuchukua mafuta yao pamoja na taa zao. Walichukua mafuta lakini wakasahau taa, walichukua taa wakasahau mafuta yake, mafuta ya akiba. Na ndiposa unapata kwamba wanakuja wanapoteza ufalme wa mbinguni, wanapoteza ule bwana harusi, wanampoteza kwa sababu hawakuweza kubeba mafuta ya akiba. Bwana asifiwe sana. Leo hii ninapoendelea kuongea pamoja nawe, mtoto wa Mungu, popote unaponisikiliza, labda siku ya leo wewe ulikuwa mwimbaji mkali, lakini ukafika mahali ukarelax, ukacompromise, ukaona kwamba ni kama mimi nimefika, yani ni kama nimefika, ama ukawacha, ukatoka, ukaachana na njia hizo za Mungu. Labda wewe ulikuwa mhubiri mkali, lakini ukaanza ukasahau kwamba unahitaji kuishi maisha matakatifu, ukaanza kufanya vitu vyako. Nataka habari hii ikufikie siku ya leo ya kwamba usiwe mpumbavu, usiwe mpumbavu mtoto wa Mungu. Mahali pamefika, inabidi usimame na uweze kukataa vitu ambavyo vinaweza kufanya kwamba ulegee kwa njia za Mungu, ya kuweza kukufanya uwe mpumbavu, ya kuweza kufanya usibebe mafuta ya akiba. Kwa sababu ukiangalia siku ya leo wengi hawaombi. Pale zamani nilipookoka kipindi hicho, ungesikia watu wanaomba usiku, wanaomba usiku, wanaita Mungu usiku, wanamtafuta Bwana. Wengi wangefunga na kuomba, wengine wangeweza kuhubiri, wengine yani saa 9 usiku utasikia sauti huku, unasikia sauti kule, watu wanamuita Mungu. Lakini ukiangalia siku ya leo wengi wamerelax, wengi wametulia, kana kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, lakini vitu havikwendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Na tunapata kwamba kuna vitu pia havikwendi vizuri kwako kwa sababu umelala. Kuna vitu ambavyo havikwendi kwako sawasawa, ama kwa familia yako, ama kwa watoto wako, ama kwa maisha yako, kwa biashara zako, kwa sababu wewe mwenyewe umelala, haujaamka.
Kwa sababu wewe ndio una mafuta, lakini kuna sehemu umelala. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe hujaamka kiroho, ukaamka vizuri. Maana kama utaamka utaelewa huu ni wakati upi. Unapoangalia kwa wanawali watano, hawakujua kwamba saa ngapi bwana harusi atakuja. Kwa hivyo wakawa wajinga ndani yao, hawakubeba mafuta ya kuwasaidia, hawakuweza kubeba mafuta, hawakuwa na akili ya kusema kwamba wacha nibebe mafuta, wacha tubebe mafuta haya in case kukiharibika ama in case atakawia kiasi, ni tutaweza kuyatumia. Hawakubeba mafuta ya akiba. Hiyo inaitwa kulala. Kwa kipindi hiki cha sasa tunakiita kulala. Na unapata kwamba leo nimekuja ili kwamba nikuamshe mtoto wa Mungu. Kuna vitu vinafanyika kwenye familia yako. Kuna vitu vinafanyika kwenye ndoa yako. Kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako. Kuna vitu vinafanyika kwenye maisha ya kwenu. Kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako siku ya leo. Si kwa sababu ya kwamba Mungu aoni ama hana uwezo kukuokoa, lakini ni kwa sababu umelala. Na ndio sababu Mungu anataka uamke. Na wakati umeamka, maana ili kwamba uwe umeamka, utazuia vitu vingi ambavyo vinaweza kukuja kwenye maisha yako. Kumbuka ya kwamba lazima tukae kwenye maombi, lazima tukae kwenye utakatifu, lazima tukae tuwe watu wa kweli, lazima tumtumikie Mungu by faith. Yaani lazima tusimame katika imani na kusoma neno la Mungu kwa ukweli na tuombe Mungu kwa bidii ili kwamba tupate nguvu za kila siku za kufanya tusonge. Mafuta inamaanisha nguvu za kufanya Mkristo asonge mbele. Siku ya leo tunasema ili kwamba tuseme kwamba tuko na mafuta, ni kumaanisha tuko na nguvu za kutufanya tuendelee mbele, tuko na nguvu ya kutufanya tusonge mbele, tuko na nguvu ya kiroho ya kutufanya to move on, hata kama kuna shida na matatizo, hata kama kuna dhuruba ambayo inavuma inakupeleka, yani una nguvu za kusonga mbele, una uwezo wa kudhibiti maisha yako, una uwezo wa kudhibiti maisha katika ndoa, una uwezo wa kudhibiti maisha yani dhuruba ambayo inavuma kwenye maisha yako, una uwezo wa kufanya hivyo. Hiyo tunaita nguvu za kufanya tusonge mbele. Na hizo ndio hao wanawali watano wapumbavu walikosa kuwa nayo. Kwa hivyo wakawa na nguvu kwa muda mchache, wakawa na nguvu kwa muda mfupi, wakawa na nguvu kwa muda mchache. Lakini Mungu wetu anataka tuwe na nguvu hadi siku ya mwisho, tuwe na nguvu hadi siku atakapotuchukua, tuwe na nguvu hadi siku atakaporudi, tuwe na nguvu hadi siku atakaporudi. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anataka tuwe na nguvu za kutuendelea. Na ndio unapata kwa nyakati hizi, kwa nyakati hiyo pia tutasema nguvu pia ni kujazwa Roho Mtakatifu ili tusonge vizuri na Bwana. Tunahitaji kujazwa tena nguvu mpya ili kwamba tuweze kusonga na tuweze kusonga vizuri. Wakati Yesu alipokuwa akienda mbinguni, aliaga wanafunzi wake na kuambia ya kwamba ninaenda, lakini nitawapa Roho Mtakatifu. Inapaswa nyinyi mkaweze kungojea Yerusalemu. Na akasema kwamba mtapokea nguvu. Maandiko yanasema kwenye Matendo mlango wa kwanza na mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba na mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapa yani Yerusalemu na Yudea na sehemu na kote duniani. Kwa hivyo tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunapokea Roho Mtakatifu ili kuwa nguvu ya kutusaidia kusonga. Tunaomba pia kwa imani, tunakaa katika maombi ili kupokea nguvu ya kusonga. Tunasoma neno la Mungu ili pia litusaidie kusonga. Kwa hivyo neno la Mungu, maombi, Roho Mtakatifu, hayo ni mafuta ya kutufanya siku zote tusonge. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ili kwamba tuweze kusimama, ili kwamba tuweze kusonga, ili kwamba tumngojee Yesu mpaka atakapokuja, tuwe tuko macho, ni kuamua kumpenda Mungu na kumpenda Roho Mtakatifu na kuomba kwa bidii na kusoma neno lake. Tutakuwa na nguvu za kusimama, nguvu za kuendelea, nguvu za kusimama na kuweza kuhimili kila aina yote ya upepo, kila mvumo wote. Wacha niwaambie siku ya leo, ikiwa tutakaa kwa maombi ya ukweli na tusome neno la Mungu kwa ukweli, Mungu atatutia nguvu za kuendelea.
Na pia tutajua manabii wa uongo, maana siku ya leo watu wamelala, na kwa sababu ya kulala kwao wanaamua kujitafutia manabii wao ili wawaone wao, wanaamua kuwatafuta manabii ili kwamba waangalie maisha yako. Nataka nikuulize swali, mtoto wa Mungu, popote ulipo siku ya leo, wewe haujijui na maisha yako kwa sababu ya udhaifu ambao uko nao, ndio sababu utatafuta manabii wakuone, wakuonee, wakutabirie, kwa sababu wewe mwenyewe ni mdhaifu, ausome neno la Mungu, auombi kwa bidii, umejichanganya maisha yako, auelewi ni wapi unakwenda. Kwa hivyo itabidi utafute manabii ili waweze kukuangalilia na kukuonea. Na tunapata kwamba wengi wanaonwa mpaka wanadanganywa kwamba unahitaji kufunga ili kwamba ukufe. Kwenye maandiko ijawahi tuambie siku moja kwamba tufunge na kuomba mpaka tukufe. Wewe ambaye unaambiwa ufunge leo mpaka ukufe, for example, ni kumaanisha wewe haujui neno la Mungu, ni kumaanisha wewe hauelewi ukweli wa maandiko. Ndio kumaanisha kwamba wewe ni mdhaifu, wewe ni weak kwa kusoma neno la Mungu, wewe ni weak kwa kuomba, wewe ni weak kwa kutafuta uso wa Mungu. Ndio sababu unapotea na unazidi kupotea. Lakini wale ambao wanamtegemea Roho wa Mungu, wale wanamtegemea Mungu, wale wanategemea Roho Mtakatifu, atawasaidia kusimama. Wale wameamuka kiroho, wanaomba, wanafunga, wanamtafuta Mungu kibinafsi, wanaepukana na maovu, wanakosa kujichanganya, hawatapotea na kuangamia, lakini watazidi kusimama, watazidi kusonga mbele mpaka Bwana harusi atakaporudi, mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Leo nataka nikutie moyo mtoto wa Mungu popote ulipo, kabla ya kulaumu wale wanawali watano ambao walikuwa wapumbavu, ambao hawakujibebea mafuta, wewe katika maisha yako, wewe katika maisha yako na maisha yangu, je, tumebeba mafuta ya akiba? Je, tumeamka kiroho? Je, tunasoma neno la Mungu kwa bidii? Je, tunamuomba Mungu kwa bidii? Ama katika maisha yetu tumelegea hata labda zaidi kuliko wale ambao ni wanawali watano wapumbavu? Siku ya leo jiulize, ni muda gani unaochukua kwenye Facebook? Ni muda gani unaochukua kwenye TikTok? Ni muda gani unachukua kwenye WhatsApp? Ni muda upi unachukua unachukua zaidi kwenye Instagram na vitu kama hivyo? Na uangalie ni muda upi ambao unauchukua kusoma neno la Mungu. Muda gani unauchukua kwa kumwomba Mungu. Utakuja kuangalia mahali umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kutambua wewe ni mtu wa kwenda Jumapili kanisani ili uhubiriwe na mchungaji, lakini ukisharudi kwa nyumba hauna wakati wako wa kumtafuta Mungu, na ndipo unapata kwamba umelala sehemu zote za maisha yako. Maandiko yanasema namna gani? Ombeni ili msiingie majaribuni. Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba ombeni ili kwamba msiingie majaribuni. Kwa hivyo tunapoomba kwa bidii, tunapotafuta uso wa Mungu, tunaposoma neno la Mungu, tunapoomba kwa muda mrefu, inatusaidia kupata nguvu za kuendelea. Hata kama kuna pingamizi katika maisha yetu, hata kama kuna vitu vya kutufanya tusiendelee, utajipata unaenda mbele, unasonga mbele, kwa sababu una mafuta ndani yako ya kutafuta uso wa Mungu. Una mafuta ndani yako ya kusonga mbele na kudhibiti kila kitu kinachokuja mbele zako, majaribu ya aina yote unapita nayo. Siku ya leo, mtoto wa Mungu, nataka nikutie moyo kuwa na muda wako pia wa kusoma maandiko. Ukiona unadumu kwa ule mfiringo ambaye nimekutajia, muda mwingi unachukua kwa Facebook ambaye sio mbaya. Muda mwingi unachukua kwa Instagram ambaye sio mbaya. Muda mwingi unachukua kwenye WhatsApp ambaye pia sio mbaya. Muda mwingi unachukua kwenye Facebook sio mbaya. Ukiwa utaangalia muda mwingi unaspendi pale kwa vitu visivyokuwa vya maana, kwa picha ambazo si za maana, kwa pornography na vitu kama hizo, kuangalia watu wengi ambaye ni uchi na vitu kama hivyo, na hauna muda mzuri na Mungu, kumbuka ujue kwamba umelala. Ujue kwamba ndani ya maisha yako kabisa umelala. Maana unahitaji muda ambaye unatakana uwe nao mwingi. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ikiwa umeokoka kweli, ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni mwimbaji, ikiwa wewe ni intercessor, muda mwingi unahitaji kuuchukua katika maisha yako mengi ni muda wa kusoma neno la Mungu, ni muda wa kusoma neno la Mungu, ni muda wa kuomba, na ni muda wa kuomba, yani wa kuita Mungu katika maisha yako. Kama ni mtoto wa Mungu unayenisikiliza, unahitaji kuchukua muda mwingi kumtafuta Mungu ili kwamba upate nguvu za kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ili upate nguvu za kuamka.
Maana siku ya leo watu wengi wanaenda makanisani lakini hawasomi maandiko. Ndiposa kuna wanadanganywa kwa urahisi. Watadanganywa na kila nabii anayekuja. Atakwambia leo chukua kifagio, wewe unafuata tu kwa sababu haujui maandiko yanasema nini. Wewe mtu atakuja kuuzia leo maji, atakuja kuuzia maji, lakini bado wewe utakubali kununua kwa pesa mingi ukisema ni ya hiyo. Wapi imeandikwa mambo kama haya? Ni kwa sababu tunadanganywa. Biblia inasema namna gani? Wana wa Skewa kuna wana wale si wa Skewa, kuna watu wa Beroya. Beroya, watu wa Beroya. Wakati Paulo alipokwenda kuhubiri Injili, alipokuwa akihubiri na wao waliporudi nyumbani, walianza kuyachunguza yale maandiko waone kama kweli yenye Paulo anasema ni ukweli. Kwa hivyo waliyachunguza waone kama yenye Paulo anasema ni ukweli. Maandiko yanasema namna gani? Walipoyachunguza wakaona ni sawa sawa kabisa. Hiyo inamaanisha nini? Ungeweza kudanganya watu wa Beroya, ungeweza kuwadanganya, maana ndani yao, maisha yao, akili zao, mioyo zao walikuwa wameamka. Waliamka kumtumikia Mungu, walijua maandiko, walijua ukweli. Ungeweza kuja na kuwadanganya. Lakini wale wajinga waliwao ni wale waliwao ni wajinga. Maana lazima usome maandiko. Kuwa na muda mwingi wa kusoma neno la Mungu, kuwa na muda mwingi wa kumuita Mungu kwenye maisha yako, nawe utaona tofauti. Wanawali watano wa mwisho, neno la Mungu linasema namna gani? Bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kamlaki. Bwana asifiwe. Hawa ni wanawali watano. Wanawali watano hawa, maandiko yanasema vizuri, wao ndio wote walisinzia, lakini bado kelele zilipopigwa, maana kulikuwa na mafuta ya akiba. Ndivyo walivyo na watoto wa Mungu walioamka kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Ikiwa umeamka, utaelewa huu ni wakati gani unaishi, utaelewa huu ni muda upi tunaishi, na hizi ni nyakati gani ambazo tunaishi. Utajipanga vizuri na Mungu wako, utajipanga vizuri na maisha yako na Mungu wako. Kwa hivyo hawa walikaa tayari. Walikaa tayari. Na jambo la kusikitisha sana, kuna watu wengi siku ya leo ambao wanaenda jehanamu tu kwa sababu ya kwa sababu ya kulala kiroho. Kile tunahitaji ni tuamke kiroho, tusidanganyike. Tusidanganyike na makanisa ya ibilisi ambayo imekuja kana kwamba ni ya Mungu na kumbe ni uongo kondani. Wengi wanakuja kanisa, wanapata manabii ambao wanawapiga viboko kanisani. Na wewe unasema ni sawa tu, mwache nipigwe viboko, Mungu amesema. Nani alikwambia anointing ni kupigwa viboko? Hamna vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. Watu hakuna anointing ya kupigwa na viboko. Yaani kuna vitu ambavyo kikazi leo hii uangalie, unapata wengi wanapotea. Maandiko yanasema namna gani? Wengi wanapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Yohana Wayahudi ya kwamba mnapotea kwa sababu ya kuto kuyasoma ama kuyajua maandiko. Watu wengi wanapotea leo kwa sababu hawajui maandiko. Na kitabu cha Hosea pia kikasemaje ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hivyo ukija kuangalia, ili kwamba tuamke kiroho, tuwe watu wa maombi. Ili tuamke kiroho, tuwe na muda mwingi wa kusoma maandiko. Ili kwamba tuamke kiroho, tuwe na muda wa kumsikiza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tutakuwa salama. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu najua utanifuatilia sana na Mungu atakubariki sana wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo. Amka kwenye maisha yako. Wewe ulipookoka ulikuwa ukifanya nini? Nataka uangalie bidii ambayo ulikuwa nayo ulipomjua Yesu kama Bwana. Ulipomjua Yesu kama Bwana ulikuwa na bidii. Hakuna mtu angekusimamisha akafaulu. Hakuna mtu angekuambia kwamba hata ungekubali kufa kwa sababu ya wokovu. Ungekubali kufa kwa sababu ya kuambiwa ya Yesu Kristo. Lakini leo hii ukiambiwa kwamba kufa kwa sababu ya Yesu, hautakubali kwa sababu kuna kulala kiroho. Lakini wakati umefika wapendwa, wa sisi kuamka, tuamke kiroho ili kwamba Yesu atakapokuwa akija, tutajua kwamba wakati umefika na wakati ndio huu. Amen. Tutajua kwamba huu ndio wakati wa Bwana wetu kukuja, kwa sababu tumeamka ndani ya maisha yetu. Tuamke kiimani, tuamke kineno la Mungu, tuamke kimaombi, tuamke kiroho. Yaani huu ni wakati mwingine wa kuambia Bwana tujaze tena. Ndio sababu napenda mtumishi wa Mungu anaitwa Abiudi. Abiudi anasema, aliimba wimbo ambao ulinitia moyo sana. Anasema Roho wa Mungu ujawe tena. Yaani Roho Ujawe tena, Roho ujawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena. Aliimba akasema, yani Abiudi alisema nataka nijawe tena kama siku ya Pentekoste. Na kile kinahitaji kwenye maisha yetu siku ya leo ni tuamke kama siku ya Pentekoste. Roho atujaze, tuelewe tunatoka wapi, tuelewe tunaenda wapi, na tuelewe sisi ni kina nani. Naye Bwana atakuwa baraka kwetu. Naamini ya kwamba umebarikiwa, na najua kwamba utanifollow pia kwenye YouTube kama Pastor Favor, na Mungu atakubariki sana. Hebu na tumshukuru Mungu sana kwa sababu ya kipindi ambacho Mungu wetu ametupa. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya nafasi na fursa hii umetupa. Mungu wetu, jina lako libarikiwe na liinuliwe. Tuamshe kiroho Mungu wetu, tusipotee kwa sababu ya kukosa maarifa, tusipotee kwa sababu ya kuto kuyajua maandiko, bali kila siku Mfalme ukatufundishe neno lako, ukatufundishe mapenzi yako, utufundishe ewe Mungu wetu, nasi tutaliinua jina lako. Bwana, ukainuliwe na ukatukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Shalom, shalom watoto wa Mungu. Mbarikiwe sana hadi wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Amen.